Kingine ambacho nimekifanya hapa ni kumtizama binti yetu Bisada ambaye alipata adha ya kuungua miezi michache iliyopita hapo nyuma kutoka kwenye vyombo vya habari akiwa ameungua, lakini akiwa amefungiwa nyumbani mwaka mmoja takriban bila kuletwa katika huduma rasmi za hospitali. Nipongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walichukua hatua haraka za kumchukua mtoto huyo na kuhakikisha anakuja kupata vituo huduma rasmi. Lakini nipongeze mkurugenzi pia kwa kuendelea kumhudumia na kumshughulikia kupitia hospitali na huduma nyingine. Mpaka leo tunaona Bisada angalau anaendelea vizuri japo hajapona moja kwa moja. Lakini jambo hapa ambalo tunaendelea kusisitiza jamii sasa, serikali imewekeza sana kwenye sekta ya afya. Imewekeza kwa miundombinu, lakini imewekeza kwa wataalamu, lakini pia imewekeza kwenye vifaa, ikitamani kila anayepata tatizo la afya kwanza apate huduma karibu na alipo na apate huduma bora na za kitaalamu katika maeneo ya afya. Nasikitisha kuona bado kuna wananchi wanapata matatizo na hawatumii huduma hizo ambazo ziko rafiki kwa ajili yao, kwa ukaribu, lakini hata kwa gharama na vitu vingine. Kwa naomba nitoe wito kwa wananchi wa Kondoa na Dodoma na wananchi wote kwa ujumla kuwa zipo huduma za afya zimewekwa. Mheshimiwa Rais amewekeza sana katika sekta ya afya. Kwa unapopata tatizo, leo tunazungumzia mtu aliyeungua akakaa mwaka mmoja bila kuletwa kwenye vituo vya afya na akawa anatibiwa kwa namna ambazo ni za kienyeji kidogo, sio huduma rasmi, zikamchelewesha na mguu umejikunja sasa haunyoki, lakini kwa sababu ya kutofika kwenye vituo vya afya mapema. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, huduma za afya zipo, ziko nyingi, ziko za kitaalamu, ziko karibu na sisi. Wataalamu wa afya wapo, wapo wataalamu wa kutosha, kuanzia madaktari wa kawaida na daktari bingwa na mabingwa bobezi katika mkoa huu huu wa Dodoma. Hakuna ngazi ya huduma ambayo unaweza kuikosa. Lakini pia vifaa pia vipo, vifaa vya aina mbalimbali pamoja na madawa. Kwa hiyo niwaambie vifaa hivyo vyote vimeweka, madaktari wameajiriwa na wauguzi, lakini pia majengo yamejengwa ya kisasa kwa sababu ya wananchi kupata huduma. Kazi yao kubwa ni kutumia huduma hizo. Inasikitisha ukiona jambo kama hili ambalo mtu ameteseka, lakini huduma zipo. Lakini nitoe wito kwa watendaji wa vijiji na mitaa nao kuendelea kuwa karibu na wananchi, kufuatilia matatizo yao na changamoto zao na kutoa taarifa mapema tunapoona kuna tatizo. Lakini shule pia nao watoe taarifa mapema, maana mtoto huyo angefuatiliwa yuko wapi, huenda angegundua tatizo hili na akapata huduma mapema. Lakini kwa wenzetu sasa wa maendeleo ya jamii, inaonekana bado kuna uhitaji mkubwa wa kutoa elimu kubwa kwa wananchi juu ya kazi hii nzuri iliyofanywa na serikali, na wao watumie huduma hizi ambazo ziko kwa ajili yao. Basi kila mtu asilale mpaka wananchi watakapotuelewa na watapojua kuwa huduma hizi zipo kwa ajili yao. Nimefurahi kwa sababu mzazi wa binti amekiri kuwa kupitia binti huyu amejifunza mambo mengi ambayo kwa kweli alikuwa amekosea, na sisi tunachoangalia sasa ni kupona kwa Bi Sada ili arudi tena kwenye maisha yake ya kawaida, arudi kwenye masomo yake ya kawaida, aendelee kupata haki yake ya elimu na ana ndoto ya kuwa daktari, na tunamhakikishia kuwa atakuja kuwa daktari kama ndoto yake ilivyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.